Katika kazi ambayo tumefanya mabalozi wa kodi katika mikoa hii mitatu ya kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga, hakika wamejionea na wameweza kushiriki vizuri tu katika kuhamasisha walipa kodi. Hii sio mwisho, huu ni mwanzo tu, kwa sababu tunatakiwa waende kwa walipa kodi nchi nzima kwa kutumia mbinu mbalimbali. Moja, kuwafikia pale walipokusanyika, au hata kupitia kwenye vyombo vya habari na njia zingine mbalimbali za kuwafikishia ujumbe wa kuhamasisha kulipa kodi. Bahati nzuri katika ziara wameweza kuona pia maeneo ambayo ni vyanzo vya mianya ya upotevu wa mapato, ambavyo hakika vimewapa mwanga zaidi kuweka msisitizo na mkazo katika maeneo ya kuhamasisha wananchi waweze kulipa kodi pasipo shuruti. Lengo la TRA ni kufanya kazi na mabalozi hawa ili waweze kusikia uhamasishaji huu kupitia sauti nyingine, kwa ladha nyingine ambayo hakika tunaamini kwamba kwa sababu tunaowashirikisha kama balozi ni watu ambao wanafahamika kwenye jamii vizuri, watu wanaokubalika kwenye jamii. Tuna imani kwamba itaweza kubadilisha mwelekeo wa wale walipa kodi ambao ni wagumu, wakaweza kuwa na mioyo laini ya kuweza kulipa kodi zao kwa hiari, pasipo kusukumwa, pasipo kufikishana katika hatua ambazo kidogo zinaweza kaleta purukushani kati ya TRA na walipa kodi. Tunaahidi kwamba kila muda unapopatikana tutaendelea kutoa ushirikiano kwa mabalozi hawa, na bahati nzuri na wenyewe kwa kuwa wameshafahamu mengi, na wenyewe popote watakapokuwa watakuwa wanatuwakilisha kwa kusema moja au mbili, au kutupa hata mrejesho wa yale ambayo wanaona hayaendi sawa sawa, na pia kuhamasisha wananchi na jamii wanayoshirikiana nao katika shughuli za kawaida, kifamilia, kirafiki, hata katika makundi mbalimbali ambapo wapo kwenye social media. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi ya mabalozi italeta matokeo chanya hadi hapo tukadri tunavyoendelea na shughuli za kuwashirikisha kwa namna moja au nyingine. Na ninavyoona ni kwamba itakuwa ni vema kama ikipendeza, wengine wanaweza kujitolea wakashiriki katika mazoezi haya ya kibalozi ili tuweze kujenga taifa letu kwa pamoja.
Kwa kweli tumefanya ziara hii kupita katika mipaka mingi, lakini kila mipaka ambayo tunapita inakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, tumepita katika mpaka wa Holili, tumekuta kwamba changamoto kubwa sana ni magendo. Kwa kweli suala hili si zuri kwa wananchi, lakini unapowahoji wanakuambia kwamba sisi tumezaliwa, tumesoma, tunazaa kwa kupitia magendo. Sasa tunakuta kwamba ni kitu cha mazoea. Kwa hiyo niombe sana wananchi wetu tusiende kitu kwa mazoea. Tunafahamu kwamba kulipa kodi ndiyo njia ambayo inatuwezesha sisi kujenga nchi yetu. Pia nadhani kwamba kuna ukosefu kidogo wa elimu wa kufahamu kitu gani kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mimi kama balozi naahidi kwamba nitafanya vipindi tofauti na nitajitahidi watu wale kuwafikia ili kuwapa elimu juu ya kazi nzima hii ya kuacha magendo na kulipa kodi. Tunaona kwamba kodi zetu zinazokusanywa ndizo zinazotusaidia sisi kujenga Tanzania yetu.
Kwangu mimi kikubwa nilichokuja kugundua ni kwamba kuna tatizo kubwa sana la magendo. Tatizo kubwa sana la magendo, na kwa sababu hizi sehemu zote tulizopita tuna mipaka na nchi jirani ya Kenya, lakini kumekuwa kuna bidhaa nyingi ambazo zinaingizwa huku kutoka kwa majirani na zinapita katika njia ya panya. Wao wanaweza wakawa wanakwepa kodi kwa namna moja au nyingine, lakini tuna dhumuni la kuzuia kwa sababu mbalimbali. Kwanza tunakosa mapato, lakini vile vile hatuna uhakika na ubora wa bidhaa zenyewe. Labda zinatengenezwa kienyeji, kwa hiyo zina athari kwa afya, lakini vile vile hata kama hazina athari, tunakosa mapato mengi sana ambayo yangesaidia sana uchumi wa taifa hili, wangesaidia sana katika maendeleo. Na kama unavyojua bado nchi yetu ina struggle sana katika masuala ya kielimu, kiafya, barabara katika maeneo mbalimbali nchi hii. Kwa hiyo Tunahitaji sana pesa kupitia watu wa TRA jinsi ambavyo watakuwa wanakusanya. Rai yangu, serikali iongeze ulinzi sana katika suala hili, katika suala la magendo. Lakini rai yangu vile vile ni kwamba nimegundua hakuna elimu. Kuna wakati watu wanapitisha magendo kwa mazoea tu, lakini si ajabu ungeweza kupita njia sahihi na kodi yao ikawa ni kidogo, na kuna baadhi ya vitu vingine havina kodi. Imekuwa ni kama culture kwa watu ambao wanaishi katika mipaka kupitisha magendo. Lakini kwa sasa TRA imekuwa ikifanya kazi nzuri kwa maana ya kureform mifumo yake, kujua jinsi ya kuongea na wafanyabiashara wakubwa na wadogo wadogo. Wengine wanaamua tu kukwepa kodi, lakini hawajui kwamba wangeweza kukutana na watu wa TRA, wangeweza kupita boda na wasiishi katika maisha ya wasiwasi.
Napenda niwapongeze watumishi wa mamlaka hii ya mapato Tanzania TRA kwa kazi nzuri waliofanya wakiongozwa na kamishna mkuu ndugu Alfayo Kidata. Sasa na kwa kuwa nimeona kwamba kumbe inawezekana Watanzania tukiamua, na kupitia miongozo mbalimbali ya serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa niombe Watanzania wenzangu tulipe kodi. Tulipe kodi kwa hiari kama ambavyo mmeona maelekezo ya serikali kwamba kodi ikusanywe bila kutumia nguvu. Kwa fursa hiyo ambayo tumeona matunda yake kwamba kupitia maridhiano, kupitia mazungumzo, kupitia ziara za watumishi hao kwa wafanyabiashara wa makundi mbalimbali, tumeona ongezeko kubwa la makusanyo ya kodi. Kwa mimi niombe kwa wale sisi ambao tunatumia huduma za wafanyabiashara, tunanunua bidhaa, jambo la kwanza tuhakikishe tunaponunua zile bidhaa kupata risiti yako. Unapopata risiti, maana yake kwa sababu unapolipa bidhaa ndio umelipa kodi sehemu yake. Kwa hiyo ukipata risiti ndio uhakika wenyewe. Lakini kwa wale ambao wenzetu mnaotupa huduma hii, wafanyabiashara, wenye viwanda, tunawaomba kutoa risiti hasa hizi za EFD. Mamlaka yetu kupitia kitengo cha elimu kwa walipa kodi kimefanya kazi nzuri sana. Tunatambua umuhimu wa kudai risiti, tunatambua umuhimu wa kutoa risiti. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tushirikiane na mamlaka hii ili kuweza kuiwezesha kukusanya mapato mengi ambayo yanaturudia sisi wenyewe wa Tanzania kwa makundi mbalimbali kupitia huduma za kijamii, barabara, umeme, maji, sekta ya afya na kadhalika, ambapo tumeona serikali imekuwa ikifanya vizuri.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.